Jirani hujamuona mende jamani, amepita hapa sasa hivi. Mimi hata siwezi kulala kwenye hii nyumba kabisa.
Hivi unajua wewe mwili wako na kuogopa mende haviendani. Yaani ni kubwa zima unaogopa mdudu. Wewe unapenda kifo chake afu eti mende umtaki, ndio ni huyo mende yuko wapi?
Hebu njoo bwana tumwangalie mende hata maneno bwana jirani bwana. Ah.
Mende yuko wapi hapo mende?
Si huyu hapa, huyu hapa huku nyuma, mimi hata simuoni.
Na mume wako ameshafika, asije akatuhisi vibaya. Shika tu hivi simu na nilita atakusaidia mwenyewe atamuua.
Ah, usiondoke. Baki hapo hapo. Mimi nilikuwa najiuliza, wewe jirani hauna kazi, ni unafanya kazi gani? Kumbe mimi nikitoka kwenda kazini, wewe unakuja humu ndani kufanya kazi, si ndio?
Ah, hapana mume wangu, haiko hivyo.
Tena usiongee chochote, kaa kimya.
Kaa kimya, atakupiga. Anataka niongee mimi, acha tu niongee mimi mwenyewe, wewe atakupiga. Yaani si hivi. Nilikuwa hapa mke wako kuna vitu amenisaidia nije nimwelekeze kwenye simu. Sasa mara ghafla akaona mende. Sasa unajua wanawake wanaogopa wadudu wadogo wadogo. Kwa hiyo nikasema ngoja tumsaidie kuua huyo mdudu ili nimalizie kumalizia kwenye simu, mimi niende zangu nje. Si kwa nje aliniita nimuelekeze yani.
Yaani kwa hii situation niliyowakuta mnasema mdudu. Kwa hii situation niliyowakuta hivi mimi naelewaje? Hivi unanijua vizuri wewe?
Oya, ameanza kukasirika. Yaani umesikia bro, mimi nasema ukweli. Yaani hivi nilivyo tu ni kwa sababu nilikuwa nafua, ndio maana nikaja kifua wazi. Hatujafanya chochote, waulize hata audience yao. Hatujafanya chochote kweli. Yaani hivi tu nilikuwa namsaidia kulimwelekeza vitu kwenye simu na mende kweli huyo hapo.
Yaani na umeshika simu ya mke wangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mlikuwa mnataka mrekodi kabisa.
Huyu jamaa ameshaanza kunitafutia kesi nyingine tena. Yaani lengo lake yeye ndio anipige na bro, hebu naomba nijielezee upya tafadhali. Sijui utanielewa. Naanza kama ifuatavyo. Yaani hii simu ni kweli ni ya mke wako. Sijui umemnunulia jana. Hii simu ni Tecno Camon 50 Pro. Hajui kuitumia ndo akaniita mimi nije nifanyaje? Nimfuelekeze. Yaani sijui utanielewa. Sasa wakati namuelekeza naonekana namwambia tu hii simu ina flash snap. Unaweza ukajipiga picha bila kuishika simu ikawa ina sense tu movement zako. Ndio nikawa namwambia pia hii simu ina nini? Ina telephoto zooming, yani unaweza kuzoom kitu hata kikiwa mbali kwa zaidi ya mara 60 kikaonekana kiko karibu, alafu ukatumia AI ile picha ikaonekana ipo clear na quality. Ndio wakati namuelekeza ndo akaona mende. Sasa wanawake wanaogopa wadudu wadogo wadogo, ndo mimi nikawa namsaidia tumua huyo mende ndugu yangu. Kweli tulikuwa tunaua mdudu.
Aya, huyo mende mwenyewe yuko wapi?
Bas. Mende alikuwa amechili hapo hivyo, ulivyoingia ameondoka.